Kutotambuliwa kwa iliyokuwa idara ya ardhi na mipango miji katika halmashauri, hali iliyopelekea waliokuwa wakuu wa idara na makaimu wakuu wa idara ambao kwa sasa wanatambuliwa kama waratibu wa sekta ya ardhi kutojua stahiki zao. Pamoja na changamoto hizo, Ofisi ya Ardhi Mkoa imeweka mikakati kadhaa ili kuhakikisha kwamba kazi za sekta ya ardhi zinafanyika. Mikakati hiyo ni pamoja na kuwaomba wakurugenzi wa halmashauri zote kuwasilisha orodha wadaiwa sugu wa kodi za pango la ardhi ili iongeze nguvu katika kuwafuatilia wadaiwa hao, kuhakikisha wadaiwa sugu wote wanapelekea notisi za madai ya kodi pamoja na kuwafikisha mahakamani kwa wale ambao watakaidi kulipa kodi ya pango la ardhi.
Lakini kuna swala la ujenzi wa ofisi za ardhi. Tunawashukuru kwa kuwa mliwasilisha bungeni swala hili mkalipambania sana, lakini kiukweli tunateseka. Uzuri katibu tawala hapo leo yupo, tunampongeza kwa kuwa ametupa ofisi, lakini hizi ofisi unakuta afisa mipango miji anavuka barabara yuko sehemu nyingine, mthamini wa mkoa yuko sehemu nyingine. Kwa hiyo yani tuko scattered. Kwa hiyo ombi ni ujenzi wa ofisi za ardhi, muendelee kulipambania ingawa bado tunaelewa changamoto zake.
Mradi mmoja mkubwa sana wa World Bank ambao tuna karibu shilingi milioni 150 sawa na bilioni karibia 300 na kitu ambazo zinakwenda kwa asilimia kubwa kutatua hii adha ya vitendea kazi. Tunategemea kununua magari ya kutosha, tunategemea kuwawekea maofisi ya kisasa katika mikoa yote, lakini kama nilivyoeleza, liko wazo kwamba kwa tumetenga fedha kwa ajili ya kupeleka kwenye halmashauri zikarekebishe maofisi ya maofisa wetu kule kwenye halmashauri, lakini wazo tuliokuja nalo sasa ni kujenga ofisi za wilaya na kujenga maofisi hata mpaka kwenye ngazi za halmashauri, maofisi ya ardhi, kwa sababu utendaji wetu unakwenda kuundiwa tume ya ardhi ambayo itakuwa kazi yake kubwa, itafanya kazi kama mamlaka nyingine zinavyofanya kazi. Kwa mfano, tumekubaliana vizuri. Kwanza nilianza jana kuongea na viongozi wa ngazi ya mkoa kuwahamasisha wajitambue kwamba serikali imewaamini katika maeneo yao, hati zisichelewe bila sababu za msingi. Na leo umeona nilivyokuwa nafanya majumuisho na maofisa wote wa halmashauri zote kwamba kusiwe na sababu yoyote ya isiyokuwa na mashiko ya kucheleweshwa kwa hati.